Usifunge ili kujionyesha. Mimi nimefunga Bwana. Kama ningelikuwa sijafunga ningekushughulikia. Hatufungi kutangaza kwamba niko kwenye mfungo Bwana. Ase karibu Bwana, karibu lunch. Niko kwenye mfungo. Hatuendi namna hiyo. Kufunga ni issue ya kiroho. Unapofunga usijionyeshe. Lakini pia unapofunga usikae kinyonge nyonge basi. Unajua kuna mtu akifunga hata mafuta hajipaki. Akiulizwa vipi mbona umepauka namna hii? Nimefunga, niko kwenye mfungo siku ya 7 leo. Sio mchezo. Umefunga alafu unatembea kwa unyonge unyonge kama mtakatifu fulani. Mtu mwenzako anakusalimia njiani, shalom. Shalom. Mwenzangu una shida gani? Nimefunga. Hatuendi namna hiyo. Ukifunga usijionyeshe. Okay, Mathayo 6 16 na 18. Mathayo 6 Mathayo 6 16 na 18. Mathayo 6 16 na 18.
Mathayo 6:16 na
Unapofunga usijionyeshe kama umefunga.
tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana.
Mnapofunga msiwe kama wanafiki. Kwa kumbe kuna wanafiki. Kuna wanafiki wanaofunga. Yaani kuna wanaofunga ni wanafiki. Yesu Bwana, unajua mimi nampenda Yesu sana. Kwenye ubabe utamkuta, kwenye rehema utamkuta. Yaani una kila kona. Mtumishi Yesu alikuwa mbabe. Hivi unafikiri alipoingia hekaluni akapindua pindua zile meza, alikuwa anaingia akicheka cheka? Alisema nyumba ya baba yangu haitakuwa nyumba pango la wanyang'anyi, ni nyumba ya sala. Alipofuruga furuga kule, alikuwa anaingia akicheka cheka. Alikuwa anaongea kibabe. Hata hapa alipokuwa anazungumza, mfungapo msiwe kama wanafiki. Alikuwa cheki. Soma.
Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana kujiumbua nyuso zao
Maana hujiumbua nyuso zao
ili waonekane na watu kuwa wanafunga.
ili waonekane na watu kuwa wanafunga.
Amin, nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao.
Amin. Nawaambia. Kama unafunga kwa ajili ya watu, maana yake hao watu wamesha kulipa. Umepata thawabu. Usifunge kwa ajili ya watu. Ukishaanza kusema, ukishatangaza tangaza nimefunga nini nini ili kila mtu ajue umefunga na kujigamba kwingi, maana yake hao sasa wameshakulipa. Kwa maana wewe kwa Mungu utakuwa unafanya kazi ya hasara. Yaani hakuna thawabu utakayopata. Ile thawabu inayotokana na mfungo wewe huwezi kupata. Utakuwa umeipata kwa watu.